Dossa anakata maneno au maneno ya kuondoka kocha nini, anayakata maneno Dossa bana, hilo uno hilo uno la biriani au uno la kocha?
Ario. Pedro hilo.
Ah, uno la kocha bana, uno limefichwa kwenye kanzu hilo, limeonekana, watu wa BBS wameliona.
Lakini limeonekana. BBS Media bwana, karibu sana rafiki yangu, ndugu yangu na swaibu wangu wa muda mrefu sana katika tasnia ya mpira wa miguu.
Asante sana. Yani kweli.
Kesho ni Yanga vs Coastal Union.
Yes, ni kweli. Coastal Union.
Nimemsikia msemaji wa Coast.
Yes.
Nimemuelewa msemaji wa Coastal Union.
Umemuelewa vipi Dossa?
Anasema wanakwenda kucheza na Yanga ndani ya dakika 60 wasipoongoza kumfunga Yanga, anaitoa timu anaipeleka kwenye gari kambini.
Ndio. Anavunja sheria.
Wanajiamini vijana.
Kwa nini anazungumza hivyo?
Yes, kwa sababu Coast ni timu yangu ya nyumbani.
Yes.
Huwa inapocheza na Yanga ukakasi ni mkubwa mno.
Kwa nini?
Coast ni ya nyumbani, Yanga ni ya maisha.
Coast ya nyumbani, Yanga ya maisha.
Yes.
Utakuwa upande wa maisha, utakuwa upande wa nyumbani.
Natarajia kuwa nyumbani kwenye huo mchezo. Yaani nitaangalia nyumbani.
Utautazama ukiwa nyumbani au utakuwa upande wa nyumbani?
Nitautazama nikiwa nyumbani.
Sio kuwa upande wa nyumbani.
Nitakuwa nyumbani.
Kati ya upande wa maisha na upande wa nyumbani.
Mapema sana rafiki yangu.
Dossa, tutazame hiyo kauli ya afisa habari wa Coastal Union. Hii inawapa ujeuri kiasi gani? Wanajiamini nini dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo inaendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi? Hii kauli inakuonyesha kitu gani?
Mimi nimemuelewa sana afisa habari wa Coastal Union maarufu kama Diego.
Yes.
Coast ni timu ya kihistoria.
Ndio.
Coast ni timu ya kiushindani.
Ndio.
Yanga ni timu ya kihistoria. Yanga ni timu ya kiushindani, lakini Yanga ni mabingwa watetezi.
Mabingwa watetezi.
Coast ana historia nzuri juu ya hivi vilabu vikubwa.
Ndio.
Coast ana historia ya kumfunga Yanga.
Ndio.
Coast ana historia ya kumfunga Simba.
Ndio.
Lakini Coast ana historia ya kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania.
Mnamo miaka hiyo ya nyuma.
Kwa sikushangaa kauli yake. Lakini swala kama hili la msemaji wa Coast, inawezekana kuna mtu anampa nguvu,
Inawezekana
kuna timu inaipa nguvu.
anamaanisha kwenye kauli ya afisa habari Diego, nyuma yake kutakuwa kuna mtu.
Unajua ni kauli ngumu sana kwenye mpira wa miguu.
Kauli tata.
Ni kauli ambayo hata afisa habari wa Yanga hajawahi kuitamka ile kauli.
Lakini Dossa, hapo hapo tuangalie hizi kauli za wasemaji ambazo zimeibuka kuwa tata. Ni juzi amesikika afisa habari wa KMC akisema mara baada ya mchezo kumalizika, viongozi wa Simba watawapigia simu na kuwapongeza. Hizi kauli tata maana yake nini?
Wewe unadhani hawajapongezwa?
Watakuwa walipongezwa kwa kufungwa na nani?
Bila shaka, sababu KMC ndio timu pekee iliyosababisha kocha wa Yanga kufukuzwa.
Kwa hiyo watapata kongole
Wewe unadhani hawastahili pongezi?
kutoka kwa viongozi wa mnyama,
Wewe pia huwapongezi KMC?
kwa kutoka kwa viongozi wa mnyama.
KMC kauli ya Chukuchu mimi niliielewa.
Ndio.
Amesema anakwenda kucheza na Yanga kwa maslahi ya Simba.
Na kucheza na Yanga kwa maslahi akiwa anamaanisha nini?
Ya Simba. Mantiki yake kwamba wanakwenda kuwafunga Yanga alafu wanakwenda kufufua
Ndio.
mbio za ubingwa wa Simba.
Na matumaini.
Kasema hivyo na matumaini kwa Simba, si ndio?
Ndivyo ulivyosema.
Maana yake kwamba KMC kuna uwezekano akawa ni mshirika wa Simba.
Ndio maana yake
Lakini hakuna mtu ambaye atatengana na kauli yangu kwamba Coastal Union ni mshiriki mzuri wa Simba,
kwamba hata hiyo kauli inarudi mule mule.
sababu hata meneja wao huko nani
Afisa habari. Naam.
tajiri wa Simba aliwekeza Coast
Kwenye jezi ni mzabuni.
Mo, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi, na ndio maana afisa habari wa Coast anapata kiburi, anajua nyuma ya pazia kuna maagizo kapewa kuyapeleka.
Lakini tutegemee mchezo wa namna gani Dossa, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union kwa kauli kama hizo?
Lakini kauli kama hizi mimi nimezielewa kwa upande mwingine.
Coast wanajua kwamba Yanga na pressure. Coast wanajua kwamba juzi tu Yanga wamemfukuza kocha. Anaamini kwamba hii pressure inayopelekea Yanga, kama wakija kichwa kichwa tutawaadhibu. Msemaji wa nani huyu?
Wa Coastal Union Diego.
Lakini kauli hii anaisema kwa sababu nyuma kashapewa maagizo, peleka hizi taarifa.
Kapewa na nani Dossa?
Na viongozi wake
Wa Coastal Union.
Na anajua kwamba viongozi wake wana ujamaa mzuri na viongozi wa timu nyingine.
Bato litakuwa la kutosha.
Lakini Coast kamzingatia vizuri. Coast ndio timu ambayo ilikwenda ikalevel scoreboard dhidi ya Simba. Kitendo cha mnyama kutangulia goli mbili.
Mtu mzima alikuwa anakwenda kumbuka.
Alafu kwa mdogo amekuja akafanya comeback. Hapo anataka kuweka msumari wa tano, akasema hapana.
Sio kweli.
Sio kweli. Namaliza hii mechi. Kwa hiyo Coast mimi nawaelewa. Kwanza wana timu nzuri hususan kwa dirisha dogo hili.
Yeah.
Kwa hiyo Coast wakitumia pressure ya Yanga wanaweza kanufaika kwenye ule mchezo.
Chizi alama za Kichuya.
Mtumbadi.
Maabadi.
Grison Gwalala.
Kuna maabadi pale mbele.
Sasa wewe sisi tukamuingize Buba alafu Coast wakamtumia Grison Gwalala.
Kwa nini humtaki Buba?
Mimi naweza nikamkataa Buba?
Wanamuita Lambo.
Hata nikimkataa wanamuita Rambo hao wakapimwe.
Walimpa jina la Lambo.
Wakapimwe.
Moja kati ya mawinga wazuri.
Wewe unaamini hilo?
Wewe unamkataa.
Wewe si mwanahabari unaamini hilo?
Namuona.
Sababu ili awe winga mzuri aonekane kwenye mechi.
Uamini.